Mambo vipi mtazamaji wa PIDECK TV? Ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana hapa kukuletea uchambuzi wa kina kabisa. Tunafahamu UEFA Champions League, usiku wa UEFA Champions League umerejea, michezo kadhaa imeshachezwa na kila mtu kujua yupo kwenye nafasi gani. Zaidi ya mechi 10 ambazo zaidi ya timu 10 ambazo tayari zimeshashuka kiwanjani na kuangalia zimepata matokeo gani. Tukianza siku ya kwanza kabisa, mchezo wa kwanza Arsenal dhidi ya Athletic Club Bilbao. Arsenal aliweza kushinda goli 2-0, mchezo ambao ulikuwa ni mzuri wa kutazama kwa sababu ukiangalia Athletic Club Bilbao walikuwa ni moja ya timu ambayo ilifanya vizuri sana. Inaki Williams kwenye eneo la kushambulia, yes, alifanya kazi kubwa sana kwa hold ya Arsenal, lakini Arsenal pia Victor Gyökeres hakuweza kufurukuta kwenye kipindi chote cha kwanza, lakini Eberechi Eze pamoja na mtu kama Noni Madueke walikuwa na kiwango kizuri cha kwamba hawakupata matokeo mazuri. Kipindi cha pili kocha wa Arsenal Mikel Arteta akafanya mabadiliko kadhaa kuingiza baadhi ya wachezaji ambao walienda kusababisha magoli. Leandro Trossard pamoja na Gabriel Martinelli, wao ndo walifunga na kila mmoja alimpigia mwenzake pasi ya goli. Kila mmoja alifunga na kila mmoja aliassist. Ina maana Martinelli alimuassistia Trossard, Trossard alimuassistia Martinelli, ikawa goli 2-0. Huo ndio mchezo wa kwanza wa UEFA Champions League ambao ulimalizika, lakini mchezo mwingine ambao PSV akiwa nyumbani alikubali kufungwa goli 3-1 kutoka kwa Union St. Gilloise, moja ya timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri pale Ubelgiji. Kwa hiyo ni mechi nyingine ambayo ilimalizika kwa Union St. Gilloise kushinda goli 2 kwa goli 3-1 wakiwa ugenini, moja kati ya surprise kubwa ambayo ilitokea. Lakini ukiondoa mchezo huo, kuna mchezo mwingine ambao ulivuta hisia za watu wengi sana. Qarabag yeye aliweza kushinda akiwa ugenini dhidi ya Benfica, ushindi wa goli 3-2, na ushindi ambao unamhusisha moja kwa moja kocha Jose Mourinho kujiunga na klabu ya Benfica kutokana na yale matokeo ambayo wameendelea kuyapata. Kwa hiyo ni mechi nzuri nyingine ambayo tumeishuhudia kwenye usiku wa Ulaya, usiku wa UEFA Champions League, kutokana na kile ambacho kinazidi kutokea. Mchezo mwingine ambao ulichezwa siku ya kwanza, International Milan yeye aliweza mchezo wa kwanza mwingine ambao ulichezwa ni Tottenham Hotspur, naye alishinda goli 1-0 akiwa nyumbani dhidi ya Villarreal, moja ya timu nyingine ambayo sumbufu. Kocha Thomas Frank kila siku anazidi kuendelea kuimarisha timu yake, anajaribu kukusanya alama kadri vile ambavyo inawezekana ili mradi awe bora zaidi. Lakini mchezo mwingine ambao ulimalizika kwenye siku ya kwanza, mchezo wa Real Madrid, yeye alishinda goli 2-1 dhidi ya Olympique Marseille, moja kati ya mechi ambayo kwangu mimi ilikuwa nzuri ya kuitazama kutokana na vile ambavyo Madrid msimu huu ni kiongozi anayeongoza ligi, lakini bado ana struggle kutokana na vile ambavyo timu yake inacheza. Kwanza kocha Xabi Alonso amekuwa akipata kadi nyekundu mara nyingi, sio yeye, timu yake imekuwa ikipata kadi nyekundu mara nyingi. Varane jana anapewa kadi nyekundu, lakini ukiangalia Dean Henderson pamoja na Eder Militao kwenye eneo la ulinzi, yes, Adrien Tchouameni pamoja na Valverde, juu yake anacheza Arda Güler, Mastantuono kushoto, kulia anacheza mtu kama Rodrigo. Kylian Mbappe kaweka kamba zote mbili na kufikisha magoli 50 kwenye mashindano rasmi akiwa na Real Madrid, msimu wake wa pili tu, na anaonekana kwamba yupo moto na anaendelea kufanya vizuri. Lakini baadaye akaingia mtu kama Vinicius Junior. Mtu anaweza akasema Marseille ni timu mbovu, lakini ukiangalia kwenye timu yupo mtu kama Mason Greenwood, Timothy Weah, yupo Pierre-Emerick Aubameyang, Geoffrey Kondogbia, yupo mtu kama Pierre Højbjerg, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango kizuri kwa mwendelezo. Kwa hiyo ni mechi nyingine ambayo ilikuwa nzuri sana kuitazama na ushindani ulikuwa hali ya juu sana kutokana na vile ambavyo timu zote mbili ambavyo zinacheza. Ukicheza kwenye mashindano ya UEFA lazima uwe strong, lazima uwe imara vile ambavyo wanacheza. Lakini mchezo mwingine ambao ulivuta hisia za watu wengi sana, Juventus yeye alitoka sare ya goli 4-4. Juventus yeye alicheza dhidi ya Atletico, alicheza dhidi ya Borussia Dortmund. Moja ya mechi nyingine ambayo ukiangalia walianza kufunga Dortmund kupitia Karim Adeyemi, lakini baadaye watu wakaweza kusawazisha. Juventus waliweza kusawazisha goli, kwa hiyo ikawa ngoma 1-1. Yaani kama ni mchezo ambao ulikuwa piga ni kupiga zaidi, kwa sababu baada ya Karim Adeyemi kufunga baadaye Kenan Yildiz aliweza kusawazisha moja ya goli zuri kabisa, lakini baadaye pia ni mechi akaweza kufunga goli la pili dakika ya 65, kwa sababu ukiangalia dakika ya 63 Juve anasawazisha, dakika 65 watu wanaweka kamba nyingine. Dusan Vlahovic dakika 67 anaweza kusawazisha. Ukiangalia magoli yamefungwa kwa interval ya dakika mbili mbili tu na mpaka magoli mengine ikawa ngoma 2-2. Kwenye dakika ya 74 Kuto anafunga goli la tatu kwa upande wa Borussia Dortmund, alafu na baadaye pia Bensebaini anaweza kufunga goli la 4 dakika 86, wakiwa wanaamini kwamba mchezo unaweza ukamalizika kwa sare, lakini baadaye dakika za nyongeza zile Dusan Vlahovic anafunga goli la tatu na baadaye mwishoni kabisa Kele anasawazisha, ngoma inakuwa 4-4. Moja ya mechi ambayo ilizalisha magoli mengi sana, mechi nzuri ya kuvutia, kamba 8 kwenye mchezo wa kwanza kabisa. Kwa hiyo unagundua ni kitu kizuri. Ukiangalia Bato ambao alikuwa anacheza McKennie kwenye eneo la kiungo pamoja Kevin Thuram kwenye eneo la kiungo, lakini angalia huku Marcel Sabitzer naye alikuwa kwenye kiungo kizuri sana, au akina Baya kwenye eneo la Lyson kwenye eneo la mabeki watatu wakati. Kwa hiyo unagundua yes, hii ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri nyingine ya kuifuatilia. Lakini siku ya kwanza Bodo Glimt pia na Slavia Praha, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 2-2. Mchezo mwingine ambao ulikuwa mzuri wa kutazama pia. Lakini ukiondoa mchezo huo, kuna mchezo mwingine ambao ulimalizika kwa suluhu Olympiacos dhidi ya Pafos, walitoka suluhu ya bila kufungana. Hiyo ndio mchezo ambao ulichezwa siku ya kwanza. Lakini siku ya pili michezo mingine ikaendelea. International Milan akashinda goli 2-0 dhidi ya Ajax akiwa ugenini. Inter ameshinda goli 2, magoli ya Marcus Thuram, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri. Wametoka kupoteza kwenye dabi ya Italia kwa sababu alikuwa Juve dhidi ya International Milan na Inter akakubali kupoteza. Kwa hiyo ni mchezo mzuri ukiangalia Thuram yeye pamoja combination yake akina Martinez, Lautaro Martinez, wakina Baston, wakina Barella kwenye eneo la kiungo, na gundua yes, wana timu nzuri ambayo pia ya ushindani. Mchezo mwingine ambao ulikutanisha PSG yeye aliweza kushinda goli 4-0, magoli ya Goncalo Ramos, Khvicha Kvaratskhelia, goli nyingine ilifungwa na Marquinhos. Kwa unagundua yes, walikuwa na Nuno Mendes pia naye alifunga goli moja. Ya walicheza vizuri na wao ndio timu ambayo ilipata ushindi mkubwa sana kuliko timu nyingine zote, ushindi wa magoli mengi zaidi. Lakini mchezo mwingine ambao ulikuwa unakutanisha jana Bayern Munich amemfunga Chelsea goli 3-1. Moja kati ya mchezo mwingine ambao Chelsea kiasi fulani alionyesha udhaifu sana, na kuna muda unashindwa kumuelewa kocha wa Chelsea kwa kile ambacho anakitafuta, kwa sababu baadhi ya lineup zake anapozianzisha zinakuwa na changamoto kubwa sana. Kwa mfano jana unaweza ukasema kama alikuwa muoga zaidi kwa wachezaji ambao walikuwa wameanza. Yeye alianza na nani? Alianza kama kawaida na Sanchez golini, baadaye alianza kufungwa magoli ya kizembe, lakini baadaye alifanya save nyingi sana. Huenda jana hata angefungwa goli 5. Lakini kwenye eneo la kiungo Chalobah ambaye alijifunga goli la kwanza, yupo Tosin Adarabioyo alikuwa kwenye eneo la Marc Cucurella, lakini pia na Malo Gusto kwenye eneo la mabeki wanne. Katikati alikuwa anacheza na Reece James pamoja na Marc Casadó, lakini kwenye eneo la wings alikuwa anacheza Cole Palmer winga moja, winga nyingine alikuwa anacheza Neto, na nyuma mshambuliaji alikuwa anacheza Enzo Fernandez, Afra Joao Pedro ndo alikuwa mshambuliaji wa mwisho. Na Bayern wao kama kawaida Harry Kane ambaye jana aliweka kamba mbili, lakini nyuma yake alikuwa anacheza Serge Gnabry, Luis Diaz kushoto, kulia Michael Olise. Unagundua yes alikuwa anacheza vizuri. Joshua Kimmich pamoja na Pavlovic, moja kati ya vijana wengine ambao wamecheza vizuri sana. Sansis kwenye upande wa kushoto, Jonathan Tah pamoja na Upamecano pamoja na Cole Leina. Yes, mechi nzuri, Manuel Neuer golini. Unagundua kwamba Chelsea baada ya kupoteza wakafanya mabadiliko mengi ambayo kuna muda alikuwa analeta uhai. Mtu kama Alejandro Garnacho aliingia, lakini Andre Santos aliingia pia mtu Estevao Willian pamoja na Jorgensen, Philip wachezaji watatu tu ndio ambao walibadilisha, na kidogo kuna hali ambayo ilikuwa inaongezeka. Baadaye Cole Palmer akafunga goli, lakini likaonekana kwamba alikuwa tayari ameshazidi, goli likawa offside, likawa cancelled. Kwa hiyo ni mchezo mwingine ambao ulikuwa mzuri wa kuutazama ukiondoa mchezo huo wa Bayern, lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni Liverpool dhidi ya Atletico Madrid. Hapa naye pia mwingine kiongozi wa ligi ambaye alistruggle sana kupata matokeo mazuri. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia Atletico Madrid walikuwa very well organized. Ukiondoa goli ambalo lilifungwa mapema kabisa na Andrew Robertson pamoja na Mohamed Salah, lakini dakika 45 mtu kama Marcos Llorente anasawazisha dakika 45, lakini dakika ya 81 anapiga chuma cha pili, chuma shuti kali sana ambalo Alisson Becker akashindwa. Kwa hiyo Marcos Llorente akawa amefunga magoli mawili, ngoma ilikuwa inamalizika kama 2-2 hivi dakika 92. Kona nzuri ambayo imepigwa, lakini Dominic Szoboszlai aliweza kupiga kona nzuri, Virgil van Dijk akapiga kichwa na kuweza kufunga goli moja ya magoli mazuri kwenye dakika za mwisho. Na Liverpool imekuwa ikistruggle kwa siku za karibuni kupata matokeo mazuri, yani kupata ushindi wa moja kwa moja. Kwenye msimu huu wametoka na clean sheet moja tu kwenye mchezo dhidi ya Arsenal, wao ndo walimfunga kirahisi kwa kufunga goli 1-0. Lakini michezo mingine Liverpool inaonekana kama ni timu ambayo pia nayo inavuja, inaruhusu magoli mengi, inaruhusu kufungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanapaswa pia kujiuliza nini kinachowakuta zaidi na kwa nini wanakuwa hivi. Kama timu ambayo inataka kuchukua ubingwa, mara nyingi haupaswi kuwa na mechi za kuruhusu magoli mengi mengi. Lakini ukiangalia baadhi ya wachezaji, msimamo mpaka sasa hivi PSG anaongoza na alama zake 3, faida magoli 4, lakini yupo Union Saint-Gilloise ana alama 3 hizo hizo, tofauti ya magoli mawili. Bayern Munich nafasi ya 3, nafasi ya 4 Arsenal, International Milan nafasi ya 5, nafasi ya 6 Qarabag, nafasi ya 7 Liverpool, nafasi ya 8 yupo Real Madrid, nafasi ya 9 Tottenham Hotspur, 10 yupo Borussia Dortmund. Hawa ni kuanzia 10 kuja huku, Juve 11, 12 Bodo Glimt, 13 Slavia Praha, 14 Olympiacos, Pafos yupo kwenye nafasi ya 15. Hao ndio ambao wamecheza kwenye michezo ya kwanza, wengine wanaweza kucheza leo na siku nyingine kwenye weekend ina katikati ya wiki ijayo. Lakini ukiondoa watu ambao wamefanya vizuri, lakini kuna wachezaji mmoja mmoja nao wameanza vizuri. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Dusan Vlahovic yeye akafunga goli 2, Harry Kane akafunga goli 2, lakini ukiangalia Marcos Llorente amefunga magoli mawili, Marcus Thuram amefunga magoli mawili, Kylian Mbappe amefunga magoli mawili, mwingine Mboji amefunga magoli mawili, waliobaki wakina Mo Salah wamefunga magoli moja moja, kina Virgil van Dijk, Marquinhos, Nuno Mendes, Khvicha Kvaratskhelia, Yildiz, Kenan Yildiz, lakini Gabriel Martinelli, Andrew Trossard, Bensebaini na wengine wengi ambao wamefunga magoli moja moja. Lakini ukiachana na hao ambao wamefunga magoli moja moja, lakini pia kuna watu ambao wamefanya vizuri kwenye assist. Utamkuta mtu kama Hakan Calhanoglu, yeye ana assist 2, pamoja na Luka Provost, yeye ana magoli, ana assist 2, lakini waliobaki wana assist moja moja kina Dusan Vlahovic, Mo Salah, Kenan Yildiz, Gabriel Martinelli, Leandro Trossard, wakina Camilo Dolan, wakina Karim Adeyemi, wakina Fabian Ruiz, Achraf Hakimi, Dominic Szoboszlai, Ryan Gravenberch, Djokovic ana magoli mawili, Marcel Sabitzer ana assist moja moja, hao wakina Sadkov nao ana assist moja moja. Kwa hiyo kuna baadhi ya timu ambazo zimeanza vizuri mashindano haya ya UEFA Champions League, lakini kuna timu nyingine bado ambazo hazijaanza vizuri. Kwa hiyo wiki ijayo pia kutakuwa na mashindano ya UEFA Champions League. Wewe cha msingi kuendelea kubaki hapo hapo kwenye PIDECK TV, subscribe hapo, utakuwa mtu wa kwanza kukuletea habari hizi kwa kina kabisa. Tunafahamu pia ligi kuu ya soka Tanzania bara imeendelea jana, michezo miwili imechezwa. Timu ya KMC mapema kabisa ilishinda goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji, goli la Saliboko Darwesh ambaye amefunga goli la kwanza la msimu. Lakini mchezo wa baadaye Coastal Union naye akashinda goli 1-0, goli la Cleophas Mkandala, yeye amepiga goli 1-0 na kuwafunga Tanzania Prisons kwa ajili yake wa zamani. Kwa hiyo michezo sasa hivi ni mingi sana. Subscribe hapo ili uweke notification on ili uwe mtu wa kwanza kukuletea uchambuzi wa kina kabisa. Tutakuletea popote pale ulipo, sisi tunakufikia. I say mimi naitwa Pidek underscore Peter Deogratias Kiwanga kwenye mitandao yote ya kijamii, ukiandika Pidek underscore PIDECK ukiweka alama underscore utanipata hapo kwenye follow. Habari zote za michezo usipitwe, zinapatikana hapa. Ciao.
PIDECK TV.